Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Hello, hello, hello guys. Natumai kwamba mko salama. Mwaka wetu unaenda mbio, naweza sema kwamba unaenda kwa kasi, sababu ukitazama mwaka ulivyoanza tena matukio mengi yanazidi kutokea kila siku. Sasa ningependa nikurudishe nyuma mimi katika mwaka wa 2020, mwaka jana tu, mwaka ambao hujaenda sana. Kuna baadhi ya mji ambao tulitembelea katika Kebirigo, na ikawa kwamba familia ambayo ilikuwa na changamoto, watoto viwete, mama mwenyewe kiwete, mzee bale kiwete, na tukasihi kwamba tuomba mtusaidie ili tupate kuwajengea nyumba, tupate kununua trisako na tupate kufanya baadhi ya mambo machache pale. So nashukuru sana kwamba mliweza kujitokeza kupitia kwa yule dada ambaye tuliyetoa namba yake pale, mkaweza kuchanga na mkaweza kutengeza nyumba. Kisha baadaye yule mzee hakuwa na kiti, alikuwa anatembelea kale kiti ambacho kametengenezwa na miti, lakini kwa sasa hivi ana trisako ambayo inaweza ikamsaidia kutembea mwendo wa kasi na kaenda mbali sana. So nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule mpate kutazama kile ambacho mlifanya, na shukrani zangu nazileta kwenu na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki kila wakati tunapoweka kipindi kwenye runinga yetu ya online TV, mnajitokeza na kuweza kusaidia. Najua kwamba si huku peke yake mnasaidia, kuna kwingi kula ambako mwasaidia, na hivyo ndivyo tutasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Mnapoona wetu wana changamoto, huwa mnajitokeza na kujitolea, mnawasaidia. Hivyo nashukuru sana wenzetu toka Qatar, wenzetu toka Southern Sudan, South Africa, USA, all over the world. Guys, may the Lord bless you. Nakosa maneno ya kujieleza na nakosa kitu cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu, kazi ambayo unayofanya iwe ndogo iwe kubwa, Mwenyezi Mungu yeye mahala alipo anaona, na zawadi atakuzawadi. Badala ya kula mengi ama kuongea mengi, nikupeleke kwenye programu hii ambayo tuliyoifanya, ukaangalia ulichokifanya, na kama kuna kila ambacho kimesalia kule kuisha ama kufanywa, naomba kama uko pale tena umebaki na coin, umebaki na mia, you can help, you can support the family where you can, na najua kwamba also God wanna do something unto your life, and your life will never, never remain the same. Let's take a look on what we covered last week.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, Chintakana ekere kiabo. Mbale babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batarere, bae omoyo. Mbare bare nyagitari, barwarete mono, nonye nabairi, tibanya gochi kobarora, batarere, bae omoyo. Mbare bare nemechando, naende emenge, nonye nendagera tibabwati bakoria.
Sawa.
Batarere, bae kende.
Basi, mpenzi mtazamaji, nakusalimu tena, ujambo, habari ya mwaka mpya. Bado ni shughuli ambayo tumeianza kukumbusha kule ambako tumetoka 2020 na sasa tuko katika mwaka wa 2021. Sijui kama wakumbuka familia hii ambayo ilikuwa imeangaziwa katika vyombo vya habari siku chache ambazo zimepita, nadhani kama miezi kama mitatu hivi ambayo imepita, na tuliweza kuchukua hatua ya imani, tukaja huku peupe na kusema kwamba kuna tatizo hapa katika jamii ambalo tunatakikana kulishughulikia. Tukaja hapa, tukaongea, tukaomba na tukaacha Mwenyezi Mungu apate kutenda yaliyo yake. Twashukuru Mungu, leo tumekuja kusema asante kwa yote ambayo Mungu ameweza kutufanyia, sababu ni wengi ambao labda unakuta kwamba umeomba kitu, umeenda kanisani, umeomba pasta, "Pasta, niombee, nataka mtoto." Ukishapata mtoto, unatoweka na mtoto na urudi kwake Mwenyezi Mungu kumwambia Mungu, "Asante, niliomba mtoto kijana na sasa hivi ninaye." Lakini wakuta kwamba mtu anapata na anatoweka, anasahau kwamba kesho pia wahitaji. Unajua ukisaa mtoto ukimpata pia wahitaji mkono wake Mwenyezi Mungu apate kumlinda. Huenda ikafika katikati akawa hata wazimu, usipomuingiza Mungu katikati apate kutendea mambo mengine. Sasa tumerudi hapa 2021, na tunataka kusema asante kwake Mwenyezi Mungu kwanza, na asante kwa nyinyi ambao mliweza kuchukua hatua ya kuingiza mkono kwa mfuko na mkaweza kubadilisha maisha ya hawa ndugu. Kumbuka kwamba familia ilikuwa na changamoto nyingi sana, na ukimwangalia mama ana changamoto za kivyake, baba huku pia naye anaye za kivyake hapa. Ukiangalia watoto hawa wote, huyo naye msichana mrembo kweli, korasa kasi nini? Yeah? Mrembo kweli kweli, lakini ana changamoto, ila twashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kila jambo likitendeka, Mungu anayo sababu. Tunaye dada mwingine hapa, naye mrembo kweli kweli, naye pia ana mapungufu ya kivyake kwamba kuna shida ya ulemavu. Sasa tulikuja hapa tukasema kwamba Mwenyezi Mungu, tuwaomba kwamba wale watu wetu ambao Mungu ameweza kuwabariki na labda akawapeleka kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine, wapate kutusaidia na hela kidogo, tupate at least kubadilisha maisha ya hawa ndugu wenzetu hapa. Kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumeomba, nataka tupate kuiangalia kidogo, tuone kwamba ni yepi ambao tuliweza kutengeza ama ni yepi ambayo tuliweza kusaidiwa na ni yepi ambayo tuliweza kupakisha, labda mahala ambapo mtu mwingine anaweza akaona kweli akashikwa na moyo ule wa kusema kwamba na mimi nataka nifanye kakitu. So nataka moja kwa moja, ninaye dada hapa, mrembo wa warembo, Nyamira mzima. Huyu ndiye aliniambia kwamba kweli hapa nyumbani kuna matatizo, naomba uje ujionee. Nilipokuja nikasema hapa si kujionea tu, ila tupige kelele na kusema kwamba tunahitaji msaada wenu nyie wale ambao Mwenyezi Mungu ameweza kubariki na mpate pia kutusaidia. Cameraman, songa mbele kidogo. Haya, asante dada. Ni aje? Uko salama?
Niko poa.
Habari ya mwaka mpya?
Salama kabisa.
Okay. Tulikuja hapa siku ambazo zimepita, siku chache tu. Na kuna yale baadhi ya mambo tuliomba kwamba Mwenyezi Mungu tusaidie hawa ndugu ili maisha yao yapate kuwa afadhali. Sasa ni nini ambacho tulikuwa tumeomba?
Tulikuwa tumeomba tuchange pesa at least tuwajengee nyumba.
Yes.
Omba wanataka kujengewa choo, wanataka pia chakula na mavazi, wanataka wheelchair na tricycle zenye mnaona hapa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Hii ndio tree circle, eh?
Hiyo ndio tricycle.
Najua si kuelewa, mimi nifikiri miti mitatu. Eh? I thought kwamba ni miti mitatu imeunganishwa, lakini kama hii ndio tree circle hii ni mpya, eh?
Ni mpya.
Ambayo watu walitoa pesa ikatengezwa. Kutengezwa ama ilinunuliwa?
Ilinunuliwa ikiwa walioda from Nairobi.
Okay.
Aha.
Mwanzo amekuwa akitumia nini?
Mwanzo amekuwa akitumia hii kiti chenye amekalia.
Okay.
Aha.
Amekuwa akitembea nayo.
Of which angetoka aende mahali labda ashinde tu huku nyumbani, lakini hii anaweza toka aende shopping center anunue chenye anataka na arudi.
Okay. Baba amekuwa akitumia hii.
Ngoja.
Tembea nayo kidogo. Tembea nayo kidogo tuone.
Kiti.
Vile ulikuwa unafanya mwanzo kabla upate hii.
Ndio hii nilikuwa nafanyanga tu hii.
I see. Mpaka unafika kule ambako ulikuwa unataka.
Nilikuwa nataka, lakini sasa hii na hapo nawapigia asante kwa shukrani.
Lakini sasa unayo hii. Unasikiaje sasa? Okay. Aha.
Wenye mwenye alitoa shilingi zake tukanichangia.
Aha. Asante. Nakupa muda wa kuzungumza kwa sasa, aja dada apate kutuambia kwamba ni yepi ambayo watu wema waliweza kutusaidia. Aha.
So kuna well-wisher mmoja alikuwa amejitolea akasema atajenga choo, lakini alisema alipata shida venye corona iliingia, kazi akapoteza, so hakuweza.
Yes. Mambo na corona. Okay.
So kufikia saa hii choo iko ilichimbwa na imefunikiwa tu juu, kwa sababu tuliona labda inaweza leta madhara sababu ya watoto.
Aha. Nimeona. Aha.
So imefunikiwa na imeachiwa tu hapo.
Okay.
Nyumba nayo mnaweza iona hapa nyuma.
Okay, hiyo choo tuseme sasa ni imepakisha kiwango kipi ndio iweze kukamilika, kwa sababu nimeona kwamba juu imemwagiliwa. Ni nini na nini hakuna?
Sasa matofali hakuna, mabati hakuna, misumari, pipe, na waya na cement na sand.
Okay. Yes. Sasa kiwango cha pesa kama kipi ambacho kinaweza kumaliza kazi?
Budget ya choo ilikuwa 50,000, of which so far pesa yenye imetumika pale iwezi fika 20,000.
Eh. Okay.
So tunaweza sema so far inataka like 40, 35 to 40,000 ndio ikamilike kabisa.
Ndio ikamilike kabisa. Okay. Haya. Mhm. Kwa sasa, okay, kwa sasa wanaenda wapi?
Kwa sasa kuna choo ambayo iko pale ndio wanatumia, of which ni mbaya sana.
Okay. Cameraman, unaona choo? Eh. Hali yake si nzuri, eh?
Hali yake si nzuri sana, hata mtoto anaweza ingia pale ndani.
Okay. Haya.
So nyumba pia, nyumba nayo tuliweza kukamilisha.
Yes.
Viti na vyombo zingine kuna zenye hatukununua. Vitanda tulinunua, mattress tukanunua na blanketi, viti hatukununua.
Mhm. Okay. Okay, ya nimeangalia ndani nikaona kwamba zile ambazo ziko
Ni zile zao za kitambo ambazo zenye unaweza keti na ukaanguka nazo.
za kitambo. Okay. Sasa hivi tuseme kwamba ana nyumba. Mwanzo wamekuwa wakilala wapi?
Mwanzo wamekuwa wakilala kwa jirani. Kuna watoto hapa ambao hawangeweza kushare hii nyumba na baba yao, so ilikuwa inabidi waende wakalale, huyu akalale kwa jirani mwingine, mwingine akalale huko, wakutane kesho.
Okay. Yeah. Yes.
Lakini kwa sasa wanaweza lala hapa kwa nyumba wote, juu nyumba ni kubwa, iko na bedroom mbili.
Okay. Okay. Yeah. Na mattress, kitanda.
Mattress, vitanda wako sawa.
Okay.
Sitting room ndio haina.
Okay. Sasa hivi tuseme kwamba ile changamoto ambayo tunayo kwa sasa, ile ambayo ilibaki kidogo ni ipi?
Vikombe wako sawa. Changamoto sasa yenye tuko naye, kitu ya kwanza ni hiyo choo yenye imebakia hapo njiani.
Eh. Okay.
Kitu kingine ni chakula. Unajua chakula obviously hata ikija inatumika ikiisha, haibaki vile vile.
Chakula. Yeah. Inaisha. Mm.
So labda chakula zenye tuliweza kuleta kuanzia tulivoeka hii mambo kwa mtandao, kwa sasa nafikiria imeisha.
Yes. Imeisha. Okay.
So kama kunaweza kuwa na well-wisher mwenye bado atajisikia na uwezo wa kuwasaidia, bado wanaweza saidiwa chakula, kwa sababu hatujapata kitu long term chenye tunaweza wawekea hapo, tuseme mtakuwa mnaenda pale kwa shamba mnachuna ile majani chai labda, ama mnakamua ng'ombe mnauza mnanunua chakula.
Mhm. Mhm. Yes.
So kabla tupate kitu long term, bado wana upungufu wa chakula.
Mhm. Okay, kuna mapungufu kwa upande wa chakula. So tuseme chakula na viti pamoja na choo ndo changamoto tunayo kwa sasa. Okay. Sawa sawa, sasa tuwashukuru sana wenzetu wale ambao labda walichukua hatua ya kutusaidia. Kuna baadhi najua kwamba una namba zao. Umewahi kuwa tempted kuambia kwamba asante kwa yote ambayo walitenda?
Kuna kama kwa WhatsApp group, tulikuwa kwa WhatsApp group, niliweza kuwashukuru kabla to dissolve hiyo group.
Yes. Okay. So for now it is not there.
Niliwashukuru, no, tuli dissolve.
Okay. Mhm.
So niliwashukuru, but again I would like to thank them here.
Okay.
Kuanzia kuna daktari anaitwa Franklin Onchiri.
Yes.
Aliweza kunisaidia kurun ile group na wengine akina Liki Ndege and the rest wote wenye walikuwa, na washukuru sana.
Yeah. Yes.
And then kuna Amos Sasa diaspora kama akina Penny Mbane and the rest.
Okay. Yeah.
And then kuna daktari anaitwa Roslyn Nyakona David.
Oh, yeah.
Na wote wenye tulikuwa pamoja ni wengi, sitaweza kuwataja majina.
Yes.
But nawashukuru wote wenye waliingisha mikono kwa mifuko zao. Kutoka ng'ambo, huku Kenya, Tanzania, kila mahali mwenye tu aliweza akaguzwa na akatusaidia.
Yes.
Ninashukuru.
Okay. Basi asante sana, na mimi nachukua hatua kusema kwamba asante ndugu zetu. Tunapoweka kitu na mnachukua hatua kwamba ya kufanya hatua nyingine ya kuchangia, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. You never know what you have done to the society until at the time utakuja kuona baraka za kivyako. Kuna mambo mengi labda yametendeka kwa wewe ambayo umekuwa ukisaidia watu wetu back in Africa, back at home, na kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika maishani mwako. Don't take it for granted kwamba yamefanyika kwa sababu ya bidii yako. Hapana, ni nguvu zake Mwenyezi Mungu na kwa yale ambayo umeweza kutenda. Kuna baadhi ya mambo huwa tunayaona kwamba tunachukulia kiepesi kiepesi hivi, lakini ni mambo ambayo yamefanya hata Mungu kule ambako aliko akafurahi kwamba hata kama alikutafutia njia ama alikufungulia njia, naye anasema kweli wewe you deserve it. Now nataka nisikize kutoka kwa wenzetu hawa, wana kuzungumza, wanazungumza. Changamoto wanayo ni ile tu kwamba wako na ulemavu kidogo, lakini kuzungumza wanaweza kuzungumza. Tusikie moja kwa moja kwamba kweli kuna chochote ambacho wameona kigeni, kuna shukrani wanayo ama bado wako pale pale kule ambako tuliwapata. Papa, ng'aki bono? Ng'aki we?
Mbuyande kabisa. Yaani kama change nero.
Change nero. Korwa ritocha nabo oroche ng'a obogima bochenchi.
Obogima bwendete gochenchi.
Yes.
Naende ngosaba ase ngosaba baria bonsi barusetie omouko.
Yes.
Bakarusia chiringi 10 chiabo.
Yeah.
Nchiarenge borimo.
Okay.
Mokorora na ekemaene.
Yes.
Ase eng'encho na inche, oyio ogotwara chiringi 10 chiaye aruseti, na atwara hamu, 10 chiaye inche akorete egasi.
Yes. Okay. Okay. That's great.
Nawaambia, penye mwenye aliguzwa, napiga shukrani, unajua kila kitu inaendanga wakati wake. Sikuwa natarajia hata kama naweza kukufanana madam leo.
Okay.
Hapana. Lakini Mungu alikuwa anasema ni lazima utamfanana.
Yeah.
Hata mimi siku moja nikitaka kusonga saa hizi, naingia kwa baiskeli naenda na narudi.
Yes. Okay. Mungu unamwambiaje?
Nampigia Mungu kwa shukrani. Lakini mwaka huu, ninasema vile tumeanza mwaka huu, penye mwenye anaweza kuguswa kiroho, na mwenye anaweza kuguswa vile vile ameona hizi picha.
Yes.
Tunaendelea tu, aendelee kunisaidia. Na bado kama ni mtoto kama hivi, ninaomba tu mwenye anaweza kuwa kunionea huruma na kwa familia, aanze kunionea kama mtoto, aweze kurudi shule.
Mtoto wataka asaidiwe?
Shule.
Aende shule.
Aende shule.
Shule analipa pesa ngapi?
Analipa karibu 30,000 kwa
Per term, 30,000? Okay. Ako darasa la ngapi?
Ako darasa la nne.
La nne?
Lakini anasomea kaunti ya Kisumu.
Oh.
Bado transport.
Really? Okay. Unajua Kisungu?
Kiswahili ndiye anajua sana.
Eh?
Kwa kuongea.
You don't know? Sawa sawa.
Asante.
So wataka mtu akusaidia arudi shule?
Yeah, arudi shule.
Okay.
Ninaomba tu.
Haya, tunamwaminia Mungu kwamba yote yatawezekana.
Yote itawezekana. Ikiwa Mungu anakuwa na mpango.
Haya, wakati ule ulikuwa unatembelea hii na sasa una hii tricycle. Ni imewezaje kubadilisha maisha yako tangu upate hii?
Imebadilisha maisha mangu mazuri sana, kwa maana saa hizi hata nikitaka kwenda mahali, nitaweza kwenda.
Okay. Okay.
Sio kama wakati ule.
Unaendanga Kibirigo?
Kibirigo market.
So ukitaka Nyamira hata utafika, eh?
Nitaweza kufika.
Okay.
Kwa maana chanzo la Mungu vile alinipatia miguu. Naweza kuwapigia shukrani.
Asante sana. Asante sana. Basi, na ningeomba nizungumze na mama hapa nisikie kwamba yepi ambaye anayo. Na huyu ndiye atatuombea baraka mpaka wale ambao walichangia, akitamka neno moja najua kwamba bila shaka Mungu atasikia maombi. Baba, naki bono?
Mbuya.
Ng'aki oendete?
Aya, mbuyande.
Mbuya ore. Egento eke ndoche mbakogorera abamura baye ekeyia. Ng'aki oigwete?
Aya.
Ehe.
Mbuyande.
Mbuya ore. Igo rero mbuya oigwete gegokoira. Ore comfortable. Abanto baria batokonya ng'aki okobatebia?
Asante.
Asante. Basesenigwe. Okay.
Nyasaye abasesenie.
Nkoranda ore kanisa bono?
Ngicha.
Araria. Araria.
Kendera.
Tendere?
Kendera.
Kendera. Eye nere bono? O Catholic? Baba toire esara.
Toire esara bono, toire esara igaa ya omonguru. Ng'aki togokora? Toirere esara bono otusabere. Osabere abamura baria bagokonya abamura bao bakare chinse chia maiko, abande bare iga iga, na omwana oyo omorembe oyo, okwane eng'ana eyemo. Nyasaye akore amang'ana aya. Ngotoirere ore? Esara? Toirere. Ng'ai togochakera?
Ase erieta ria Tata, ria Omwana, ria Omoika Mtakatifu, amen. Masoge Maria, kenemo Omonguru naye kwanyorire egesio kobua abakungu na Yeso omwana bw'enda yao nare egesio. Maria Omotakatifu, ng'ina Nyasaye, osabere abasari ba bono ase ekero kiogoita. Bono Tata ase Omwana ase Omoika Mtakatifu, buna bwarenge kare bore bono bore emiaka yonsi, amina. Esara yokogania. Nyasaye one nkoganya nde asore, gwatebete oyokobwata ebigage biao, nasoe ase obonda bwao bwa igoro, namanyire ore ang'e na emegisa igoro. Nabo nkoganya nde ase amang'ana ao kwaye kwamanya ase ebitebania, amina, ase erieta ria Tata, ria Omwana, ria Omoika Mtakatifu, amina.
Amina. Sawa sawa. Kumbe unajua, esara nere bakoraira yangoki sana. Tari aiga rende tware koyesabera, lakini ekorangoki sana. Esara yogokukuya bono gose esara yogokwa gose naki bakoyeroka? Eria egoteba naki ng'a ng'oboete gokwa esauri ebibe biane. Nere rie?
Yogosabera abana.
Noemaete?
Mono akae ekerisi kiaye egesie ekenene, obeke ebisio ebinge ase abaibori bane, na abaminto bane, na abasani bane, nonya ase ababisa bane, orende buya abagaka b'etini na ab'ense eye iga, oonchore emekeme abanto seito aiga batakobwana, oyani abatigire etini na abasaria abe konya abakristo abaya na aboro na abasubao na abarori, na otorie emioyo yabo ase oborigatu, ebisusu biabo biere bwango, osoe bwango ase ogosasoka gotakoera. Amina.
Aba ndakobugeria egita, buna ogokwana amang'ana ayio ngokoba ogotera? Emiaka ere nkobwate?
Emiaka tinkomanya.
Emiaka yarachire. Lakini Nyasaye nagwanchete. Buya sana.
Ee bono.
Buya sana. Aya, bono twakire mbuya mono, twatarete iga iga, Mungu ametenda maajabu na tunaweza kushukuru. Naende toiranere gotebia Nyasaye mbuya mono for everything alitufanyia, na pia tushukuru kwa ndugu zetu ambao waliweza kutusaidia, tumefika kule ambako tumefika. Ndugu zangu ambao mko pale bado mnatuangalia, tunasema asante tena kuchukua muda wenu kutuangalia, na asante tena nyingine ya kusubscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV. This is the only channel ambayo inabadilisha maisha ya watu wetu hapa nyumbani. So kama hujasubscribe, kama bado uko pale, it's your first time to watch our clips, I request you to subscribe, and if you can, share these clips to your friends, to your timeline, so that wale ambao pia hawajaona yale ambayo Mungu anatenda hapa Kisii wapate kuona na wapate kushuhudia kwamba Mungu wetu anaishi. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wako pale tu, hajui kanisani, hajui Mungu ni nani, yaani ako pale hata hajui vile Mungu, hajui yeye vile ambavyo anaishi, ako pale tu. Lakini ukishare these clips na wapate kuona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, hata wale ambao labda hawakuwa na hope katika maisha yao, najua kwamba watachukua hatua ya imani na waseme kwamba Mungu wetu anaishi. So kwa sasa nataka nikukumbushe baadhi ya vitu ambavyo hatuna hapa, na kama wewe uko pale pia umeguzwa, upate kutusaidia. Kitu cha kwanza ni ile ambayo kwamba ndani hamna viti. Kitu cha pili, choo ambayo ilitengezwa iliachiwa njiani, haijaisha. Na kitu cha tatu, chakula ni changamoto sana hapa kwa sababu hamna, tuseme hata mmoja wa familia ambaye labda ana kazi mahali akapate kukidhi mahitaji yao hapa. Wana survive kupitia njia zake Mwenyezi Mungu, na njia zake Mwenyezi Mungu sio zingine ila ni wewe mtazamaji ambaye unatutazama pale. Ikiwa kwamba utaguswa na ufanye jambo, najua kwamba Mungu atakuwa amekubariki, Mungu atakuwa amekuinua, na wewe umetumika kwa njia moja ya kurahisisha kazi yake Mwenyezi Mungu. Naomba kuondoka na kuna nambari ambayo unaweza ukatumia kuchangia ama kutoa chochote, na huenda ikawa kwamba unaangalia clip hiki for the first time. Kuna wale wanasema kwamba hicho clip cha kwanza tu kukiona, kiliwekwa lini na kiko wapi? Na ningependa kuattach the last clip ambacho tulifanya hapa, nipate kuattach kwa hii clip ambayo tumefanya kwa sasa, upate kuona kule ambako tumetoka na kule ambako tumeelekea. Nyumba hii unaona haikuwa, kwa sasa ipo, na kuna baadhi ya vitu havikuwa, hatukuwa na Hii kiti ambacho waliita kwamba ni tree zako, na pia mama hakuwa na hichi kiti chake cha kukaa tu vizuri. So unaona kwamba umbali wale ambao tumetoka, Mungu ametutoa na kule ambako tumefika. Huwa tunamwaminia Mwenyezi Mungu kwamba 2021 utakuwa mwaka wa baraka, utakuwa mwaka wa kupandishwa cheo yule ambao unatamani sana kwamba kule ambao kuko chini wataka kupanda ngazi uende juu. Tunamwamini kwamba 2021 ni mwaka wa kupandizwa ngazi, na yule ambaye uko pale labda una changamoto za kivyako, mwaminie Mwenyezi Mungu na muite kila wakati, maana yeye anasikia kilio cha watu wake. Muite, najua kwamba ataweza kukutendea. Sasa kwenye clip ambacho nakieka hivi dakika chache ambazo zimesalia, uangalie namba ni ya huyo dada mrembo huyu, na kama ungeweza kutuma chochote, tuma kwa hiyo namba, itafikia familia na itakuwa imewasaidia sana. Already kuna uaminifu kwa kile ambacho tulipata kidogo kimefanya kazi hii ambayo unaona yote, na natumai kwamba kile ambacho pengine kitabaki pia kidogo, najua kwamba kitakamilika. Ukituma pesa, kuna vile wataka labda pesa hiyo ufanye kitu, uende kwamba wewe unatuma kwa madhumuni fulani, useme kwamba mimi nataka wanunuliwe nguo, wanunuliwe viti, mtoto aende shule. Pia ukisema kwamba hii nimetuma ifanye kitu fulani fulani, hatuwezi tukakaidi kusema kwamba hatufuati masharti yako. Ukitoa pesa pia utoe masharti, hatuna budi kuyafuata. So mpenzi mtazamaji, nataka nikuage na kukuambia kwamba asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Hata wewe ambaye ni mtazamaji, unatazama tu na kwenda na hutoi chochote, wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu tukiangalia tunaona kweli ujumbe umefika, lakini hata kama response ni kidogo, tunajua kwamba leo hana, kesho atakuwa nayo. Before tutoke kwenye mtandao ama mitambo, una chochote cha kuzungumza ili ya kumalizia? Basi baba, yang'ire gento eki.
Asante.
Yeah. Labda neno la mwisho lile ambalo ungependa kuongea tukimalizia, na sijui kama tutakuja tena kusema asante, lakini wacha Mungu ayapange haya.
Mi kitu cha mwisho ningependa kusema ni kuwashukuru kwanza kwa vile penye tumetoka ni mbali.
Yes.
Na sisi peke yetu hatungeweza kutoa hii familia penye ilikuwa mpaka tuifikishe hapa.
Sure.
Lakini kwa sababu yenu mmejitolea as viewers, mkachanga na tukafikia hapa. Na sasa kwa kawaida ukianzisha mradi, inafaa ama inakuwa ni vizuri umalizie.
Okay.
Ndio maana tena leo tumerudi hapa, tuone kama tunaweza malizia. So mimi ni kuwashukuru na kusema mbarikiwe sana penye mko nyinyi wote, na muendelee. Kama kuna mwenye hakuona hicho clip cha kwanza na alikuwa na uwezo wa kutoa, anaweza, inakubaliwa, unaweza toa, tuendelee na mradi. Mungu akawabariki sana.
Asante sana. Basi, wapenzi watazamaji, ningependa kuwakumbusha tena kwamba subscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV. Tuna channel kama tatu. Kuna channel yangu ya kwanza ile ambayo ina nyimbo zangu ambayo ilifungwa kabisa, nyimbo zikapotea, haipo kwa sasa. Nilipata kureplace na channel ya Pro Dennis Onyamo. Ukipata hiyo channel, subscribe pia, kwa sababu ina mambo mengi sana sana yale ambayo hujawahi labda angalia. Kuna mambo ukiangalia kwenye channel yetu ya Province Audiovisual, haina mambo na matanga ama mazishi yale ambayo tulikuwa tunaweka. Ukitaka mazishi yote, labda pia umenipatia kazi hujaiona kwenye mtandao, nenda kwenye hiyo channel ya Pro Dennis Onyamo, utaona programs mingi sana. Ni channel nadhani kwamba kwa sasa ina watu 1100, na tumeitengeza kwa kipindi cha wiki 2 tu peke yake. Na pia kuna channel ya Mwamogusii. Wewe andika Mwamogusii TV. Hiyo channel pia ipo ambayo huwa tunaenda live. Tulikuwa na mashabiki wengi sana ambao walibaki kwenye channel ya Prophecy Audiovisual TV, ambao mlikuwa mnafuatilia programu zetu za live, lakini sasa tulihamisha, tuko kwenye channel ya Mwamogusii TV. Tutafute hapo, utatuona kwenye programu zetu za toka asubuhi hadi jioni. Kama ulikuwa unapenda kuingia na link, unaongea, unachangia, ingia pale. Na pia kuna hii ya Prophecy Audiovisual TV ambayo tuna upload programs kama hizi ambazo zinaanza kila wakati. So, tafuta hizo channel zote tatu, like na eka alama ya kengele, hakuna mambo ambayo yatakupita. Inakuwa vizuri ukiwasikiza watu nyumbani, ukiona jinsi nyumbani mazingira yalivyo, najua hata wewe moyo unatulia kwamba unasema kwamba nimefika nyumbani, hata kama ni simu ama kwa TV yangu, najua kwamba unasema kwamba kweli nishafika nyumbani. Acha nikuage, lakini nikikuaga nimekupromise kwamba nakuwekea clip Cha mwanzo kile ambacho tulifanya upate kuangalia, na kama utauzwa, kama utaona kwamba Mungu amekusongeza, wewe tuma chochote kile. Najua kwamba ukituma hao wapate mkate, wapate labda sukari kilo 2, hakuna pesa yote ambayo tunaisahau. Pesa yote ni ya maana sana. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na tuzidi kuombeana. Yaliyopita katika mwaka wa 2021 tuyasahau, na sasa tufuate mwaka mpya, mambo mapya, maneno mazuri, na Mwenyezi Mungu najua kwamba atatutoa kwenye kiwango kimoja cha chini kwenda juu. Mungu awabariki sana sana.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye nabairi tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Mbare bare nemechando naende emenge, nonye nendagera tibabwati bakoria, batarere bae kende, batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae kende, batarere bae omoyo.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ambacho na kihenzi kinajulikana kama Msaidie Mwenzio Akiwa Hai. Tuko katika kaunti ya Nyamira, Borabu constituency, ambapo kuna familia moja hapa.
Nyasaye omoyo bwokorwa.
Najua kwamba ni wakati wako wa pili ama watatu wa nne kuona familia ikiwa katika hali ya changamoto. Kuna tatizo ambalo lipo hapa, na tatizo lenyewe ni ulemavu, kwamba wote wako na shida ya miguu na kuna changamoto nyingi nyingi ambazo tutaweza kuzungumzia. Basi nataka moja kwa moja tupate kuongea, kwa sababu hali ya anga nayo sio nzuri, tupate kuangazia mambo haya na tuone kama sisi Mwamogusii TV ni jinsi gani ambapo tutaweza kushirikiana ili tupate kuyatatua matatizo kama haya yako katika jamii. Inaweza kuta kwamba yako hapa leo na kesho, kesho kutwa huenda ukayaona kwingine. Tunasema kwamba when we share the problem we solve it by a half. So moja kwa moja niongee na mmoja wa familia ili tupate kujua kwamba ni nini haswa changamoto ya hii familia. Uko poa kabisa?
Niko poa.
Kiswahili unakijua?
Kidogo tu.
Sasa kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa Han.
Han.
Naitwa Andrew.
Andrew?
Makori.
Andrew Makori. Okay. Sasa naona kama mko na shida ya miguu.
Tuko na shida sana.
Okay. Na ni wangapi ambao mko na hii shida katika familia?
Katika familia tuko watano.
Mko watano? Okay.
Ndiye mama.
Aha. Huyu ndiye mamako?
Ndiye mamangu.
Okay.
Huyo ni dadangu. Huyo ni msichana, huyu ni msichana wangu, huyu.
Huyu?
Huyu msichana wako?
Ndio huyu
Oh, ndio first born? Okay.
Hebu juu hapo.
Hebu. Oh. Sasa hii tatizo ikitokea, linatokea wakati ambapo amezaliwa ama inaendaenda alafu kisha baadaye inatokea baadaye?
Huyu alikataa akiwa na miaka 5 hivi. Alikuwa mzuri kutangu utoto wake.
Akizaliwa anazaliwa vizuri.
Akizaliwa mzuri.
Lakini akifikia hapo katikati ndio tatizo linaanza kutokea.
Kwa shida.
Okay.
Hata wananchi walimsaidia.
Aha.
Lakini wakapelekea Kijabe.
Aha. Walipeleka mtoto huyo?
Alifanyiwa injuries, lakini pesa kurudi ndio ilimkosa.
Okay. Oh.
Ilinikosa.
Alikuwa arudi hospitali.
Alikuwa anataka narudi hospitali, lakini pesa ikanikosa.
Okay. Okay.
Naomba wananchi ambayo wanaweza kuniona huruma wanisaidie.
Aha. Wakusaidie.
Na hiyo hata hii mtoto mwenyewe anataka kwenda hata shule, lakini sasa changamoto hii hawezi kurudi shule.
Okay. Aha. Okay. Lakini kwa sababu ya changamoto hii hawezi akaenda. Okay. Sasa kwa jumla wale ambao mko na shida kama hii ya miguu ni wangapi?
Tuko watano, lakini mmoja aliaga.
Watano. Mmoja aliaga. Aliaga lini?
Ni jana.
Aliaga jana. Naye alikuwa na tatizo la miguu.
Alikuwa na tatizo la miguu, lakini alikuwa ameshaoleka, lakini jana ndio tulisikia tu alishaaga huko kwake, ameaga.
Oh. Oh. Ameaga. Ah, pole sana. Pole sana.
Na babangu alifariki.
Basi naye alifariki. Alikuwa na shida kama hii pia?
Babangu hapana, kwa sawa.
Yeye alikuwa sawa. Okay.
Sasa wakati alifariki, mimi ndio nikubakia sasa mzazi alikuwa ananitegemea.
Okay.
Sasa bwana pia baba yangu.
Sasa tuseme sasa nyinyi mko na shida kama hii, mambo ya upande wa chakula na vitu vingine mnapataje? Kwa sababu hamwezi mkafanya kazi katika ile ambayo mko.
Hatuwezi kufanya kazi.
Mnapataje mambo na chakula na vitu vingine ambavyo mnahitaji?
Ni yale tu, yani kama yani mwenye anaweza kutusaidia njia zozote.
Okay. So kila siku ni kupatisha tu.
Ni kila siku ni kupatisha.
Okay. Sasa tuseme sasa hivi watu wale ambao wanatutazama wameona tatizo lile ambalo mko nalo, na labda uko na ombi ungeomba kwamba watu wangetusaidia kwa njia hii na hii na hii.
Ndio.
Ni nini ambacho mngetaka kwamba mpate kusaidiwa mpunguziwe mzigo?
Kitu cha kwanza vile tunaendelea tu hivi, nilikuwa nataka tusaidiane. Mwenye anaweza kuwa na huruma tena ya pili, anaweza tuna shamba kidogo, mweza kusaidia tuweze mtupandie chai ili kwenda usoni iweze kunisaidia kwa watoto.
Aha. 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 Okay.
Kwa maana sio mimi. Wanasemanga ile 10 inaweza kutoa kwako isaidie hata kupanda hii chai, hiyo miti itamea ndio itaweza kunisaidia.
Mhm. Yes. Okay. Okay.
Ndivyo.
Sasa nimeona wale ambao mko na changamoto, lakini ningependa niongee na madamu hapa kwa sababu madamu ndiye alikuwa ananipigia simu, mimi sikuwa najua. Sasa ndiye alipigia simu, acha nimuulize mawili matatu, labda kuna kile ambacho anajua vizuri. Sisi ni mtu wa karibu, anaweza akatuelezea vizuri. Madamu, habari ya jioni.
Nzuri, niko salama kabisa.
Uko salama? Okay.
Mm.
Sasa wewe uende ukajua mambo na familia hii, ukajua zile changamoto ambazo zinapitia.
Mhm. Mhm.
Kwanza nasema pole sana kwamba jana kuna msichana wa familia ambaye amepata kuaga.
Mm. Aha.
So nawapa pole sana.
Aha.
Na naona kule kuna changamoto nyingi.
Aha.
Hata upande wa chakula, labda kupata chakula inakuwa vigumu sana kwa sababu ya ile hali wako nayo. Kuna yeyote ambaye ameajiriwa katika familia?
Hakuna mtu ameajiriwa, hakuna hata mmoja.
Hata. Sasa kujikimu wanafanyaje?
Wana survive tu na well wishers, mwenye tu atawaona labda wahurumia, wapatie chakula, ni hivyo tu.
Okay. Matatizo wewe unajua alianza lini?
Matatizo yalianza kitambo kwa sababu walizaliwa wakiwa wadogo ndio wameanza kuwa na ulemavu.
Okay.
Sasa baba yao mwenye alikuwa breadwinner wa familia aliaga, na venye aliaga sasa ndio shida zikakuwa mingi kwa sababu hawana mwenye atatoka aende yeye akawatafutie chakula.
Aliaga. Oh. Okay.
Yeah.
Wow. Sasa naona kwamba nyumba yenyewe ni kidogo.
Nyumba yenyewe ni kidogo, kijana pia ana nyumba kidogo na ana watoto wengine wanalala kwa wenyewe kwa sababu hiyo nyumba kuna msichana mkubwa mwenye hawezi kulala kwa hiyo nyumba na baba yake.
Haitoshi. Oh, aha.
So huwa anaenda kulala kwa majirani.
Aha.
So tulikuwa tunaomba kama well wishers wakuje at least wawasaidie kujenga hata kama ni nyumba ndogo hapo kando.
Mhm. Aha. Yes. Aha.
Choo pia pale haijakamilika, awasaidiwe.
Aha.
Huyu pia tulikuwa tunaomba Andrew kama kuna well wisher anaweza kuwa na tree circle, akaweze kumsaidia kwa sababu wheelchair lazima inahitaji mtu wa kumsukuma.
Okay. Aha. Kweli.
Na kwa mara mingi hao watoto hata hao wadogo wako shule, wako pale hapa na pale, hawawezi pata nafasi ya kuja kuwa wanamsukuma huku nyumbani.
Aha. Kweli.
So akipata tricycle at least Anaweza kuwa anajipeleka peke yake.
Trisako ni gani? Mbona sielewi?
Tricycle ni ile yenye ina miguu mitatu alafu anaweza kuzungusha kwa mikono zake.
Oh yeah, okay.
Yeah.
Mikono ina nguvu yanaweza.
Mikono inaweza, miguu haina nguvu.
Okay. Sababu tunaona kwamba kelele nyingi, matawi ya ndizi, miti na vitu vingine. Labda kuna ile jambo la mwisho ambalo ungeweza kuambia wale ambao watu tazama hawa wapenzi wetu watazamaji, labda kuna lile jambo la mwisho na ombi lako wewe kwenye familia hii ungewaomba kwamba watu wema wale wahisani wapate kutusaidia, labda ni nini ambacho ungeweza kuambia wale watazamaji ambao wanatutazama?
Kwa wale wenye ambao wanatutazama na waomba kwa sababu kwa niaba ya hii familia, ukiguzwa utoe ile unatoa kidogo, utabarikiwa na waweze kupata msaada, kwa sababu hawa ni wazazi wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Yes. Yes. Okay.
So nawaomba na wasihi mwenye ameweza kuona na ameweza kuguzwa, tukaweze kuwasaidia, kwa sababu tena wana msiba.
Aha. Yes.
Kuna dada yao mwenye alikuwa hospitalini na ameweza kufariki hiyo jana.
Okay.
So shughuli zinaendelea, hawana chochote, well wishers ndio wanakuja wasaidie na chakula. So yeyote tu mwenye ako karibu anaweza kuja wa visit, mwenye ako mbali wasaidie tu kwa maombi, kwa kidogo chenye utaweza kubarikiwa nacho waweze kusaidika.
Okay. Yeah. Okay. Thank you. Basi wapenzi watazamaji wale ambao mnatutazama, ni baadhi ya changamoto ambazo tunazopitia katika jamii, kwamba unakuta kwamba jamii moja ina ulemavu, kuna ile nyingine ambayo pia tuliona ni matatizo ambayo yako jamii, na unakuta kwamba umaskini umetamba hapa sana. Sasa ombi langu ni kwamba kula ambako unaweza kusaidia, kula ambako unaweza kusukuma, ikiwa kwamba utasaidia upande wa nyumba itakuwa vizuri, ikiwa kwamba utasaidia upande wa madawa, unahitaji madawa kwenda hospitali, matibabu ama ni chakula tu.
Chakula, nyumba, wheelchair na choo.
Okay. Kuna kitu ambacho alisema ni trisako ile. Ukiweza unaweza kudonate, ni hiyo ambayo anaweza kuchunguza vizuri badala ya kutumia kiti kutembea. Pia mambo na kuna shida ya nyumba na pia kuna upande wa chakula. So hivi vyote tukipata tutasema kwamba tumesaidiana kubeba mzigo ule ambao upo katika hii familia. Nataka niwashukuru wapenzi wetu kwamba wakati mwingi mmetusaidia sana, tumesaidiana kubeba mizigo mingi na yote tumeyatatua kupitia kwa kushikana mikono. Sasa naomba tena hapa tupate kushikana mikono, tupate kulitatua tatizo ambalo liko katika familia, hata kama tutalitatua kabisa, lakini kuna ambako tutaweza kuwasongeza kidogo, itakuwa jambo la busara ama jambo la maana sana. Nataka kuaga na kuambia kwamba Mungu wetu apate kubariki, lakini kabla niwaage, tunahitaji namba moja ya simu ile ambayo tungeweza kutumia ikiwa kwamba tunataka kutuma msaada. Najua kuna wale ambao wameguzwa na wanataka kutuma msaada. Ile namba ambayo tutakayotumia ya simu itakuwaje?
Namba yenye tunaweza tumia, labda wanaweza tumia yangu ama wanaweza tumia yako.
Ya kwangu mimi niko mbali. Sasa nikitumia namba ya kwangu labda sijawasaidia moja kwa moja. Sijui kama unao namba ya simu tuweze kutumia, sijui tufanyeje. I don't know.
Sawa, ni yangu.
Hata yako ipo? Okay. Na wakati mwingi nakuanga na moto.
Naona moto. Itakuwa na
Wanaweza tumia yangu.
Ni shauri yako. Haya, naomba tutumie namba ya dada sababu kweli kusema kweli mie niko mbali kutoka Kisii Town, na ikiwa kwamba kuna jambo la dharura ambalo linatakikana hapa kulifanya, mie niko mbali kweli. Tungetumia ya kwangu, lakini kwa sasa sitoruhusu. Naomba kwamba tutumie ya kwenu, itakuwa vizuri. Basi namba ya simu ambayo tutakayotumia ni ya huyu dada. We unakaa karibu, mtu wa karibu hapa. Haya. Kwa sababu dada mwenyewe ndiye amebeba mzigo wa kutafuta wale wahisani ambao watakaosaidia hii familia. Tunamwaminia na chochote ambacho tutakuwa nacho kidogo tupate kutoa, iwe pesa yoyote ile, kwa hawa ni pesa ya maana sana, usisahau. Kwa hivyo tuomba kwamba na tunajua kwamba mambo yote yatakuwa sawa, kwa maana tunafanya yote kupitia kwake yeye atutiaye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Tupe namba ya simu.
Namba ya simu ni 0703 941 006.
0703 941 006. Tena
0703 941 006.
0703 941 006. Majina
Esther Nyaribari. Esther Nyaribari.
Esita Nyaribari. Sasa basi, wapenzi wetu, acha tuwaage na tunaomba kwamba tafadhali tafadhali, ikiwa kwamba unagusa mfuko na uone kwamba kuna 1000, kuna 2000, kuna 5000, hata 100,000, tunahitaji msaada wako sana. Mambo ambayo tumeangazia hapa ni matatu. Jambo la kwanza, nyumba, choo, trisako na chakula.
Nyumba, choo, trisako na chakula.
Nguo wanazo?
Nguo si mbaya.
Hata pia zikipatikana pia tutashukuru.
Basi acha tuwaage na kuambia kwamba Mungu awabariki sana wale ambao mnaenda kutoa na wale ambao watajisumbua sana moyo kwamba tungetoa, na nyie Mungu awajalie mpate ili mpate kutoa. Kama kawa ni Mwamogusii TV, na ukitaka kutupata kila wakati tukija hewani, you have to subscribe kwa channel yetu ndio utupate kila siku pindi tunapokuja hewani. Unawaaga tena? Sawa sawa. Sasa hebu kaa hapo.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Ando Mwamogusii